Acheni kumrundika mgonjwa au mteja madawa mengi bila sababu. Anaweza akawa amekuja na prescription ambayo imeandikwa kabisa, ina namba za daktari na kila kitu kuhusu huyo mgonjwa na ugonjwa wake na dawa zake. Sasa wewe labda unaweza kuwa umeona ziko nyingi sana, unaona hiyo ni polypharmacy kwa wewe ambaye uko pale pharmacy sasa. Na ndio hapa sasa inakuja swala la kuweka wataalamu, kwa sababu kama sio mtaalamu utaishia kutoa tu zile dawa kama zilivyo. Lakini ukiona kabisa hii kulikuwa hamna haja ya dawa A kwa sababu dawa B na A na B zote, kwa hiyo achukue tu hii moja. Wasiliana na prescriber kama unaweza ukawasiliana na huyo aliyoandika hiyo dawa, kwa sababu hutakiwi kubadilisha tu wewe bila kuwasiliana na prescriber. Unampa option zako kwamba bwana, katika hizi dawa ambazo umemwandikia huyu mteja kuna moja, mbili, tatu, tunaweza tukampa hii moja badala ya kumpa hizi zote ambazo kwake wewe unaona zitakuwa hazina faida sana. Na yeye baada ya kudiscuss mkaridhia, basi atakuelekeza fanya hivyo au usifanye hivyo kwa sababu hii na hii na hii. Mteja akiona hivyo na kuhakikishia huyo mteja hata kaa aende kwenye famasi nyingine, ataendelea kuja kwenye famasi yako. Hapo hapo kwenye kumrundika mgonjwa madawa, issue nyingine ni kwamba unakuta mtu amepita, labda anataka hizi over the counter ambazo hazihitaji prescription, halafu wewe unaona kabisa hahitaji hata hizo paracetamol, hata yani ni labda tu amefanya kazi sana, amechoka, hajapumzika muda mrefu. Sasa wewe unachotakiwa kumwambia ni mshauri tu, bwana, nunua maji kunywa, nenda kapumzike. Basi using'ang'anie sana kumrundika tu mgonjwa madawa ili wewe uuze, yani ili ufanye biashara, upate hela, upate mauzo. Hayo yatakuwa ya muda mfupi, lakini in the long run hawa wateja wataondoka kwa sababu wewe uko kwenye pesa zaidi, kwa sababu hii tulisema ni pesa, ni habari ya biashara, of course unategemea upate faida, upate fedha na nini, lakini hii ni huduma na ni huduma ambayo iko kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo hutakiwi kumesa, hutakiwi kuendekeza pesa za sana. Kuna baadhi ya wamiliki au viongozi wa maduka haya ya dawa huwa wanawaelekeza wauzaji, ambao ni kitu kibaya, kwamba bwana, yani anakomaa sana kwenye mauzo, kwamba anataka uuze 500,000, 600,000, 400,000, 300,000. Sasa hivyo vitu unaviuza tu bila lazima uwe creative, lazima uwe na mzigo ndani, lazima uwe unaongea na wateja vizuri. Sasa hizo pressure za kuwa pressurize wale ambao kutoka kwa viongozi wa hizo pharmacy au managers kwenda kwa wafanyakazi ndo zinazowalazimisha saa zingine sasa auze tu dawa ili aonekane ameuza. Hicho sio kitu kizuri. Kwa hiyo usifanye hivyo in the long run, kwa muda mrefu, baada ya muda miezi, miaka, hawa wateja utawapoteza, kwa sababu wao watakuja kujua, kugundua kwamba, kwa sababu na siku hizi bahati mbaya ni kwamba hii mitandao ina faida zake na hasara zake. Kwa hiyo kile kitu unachowauzia wanakwenda kuuliza. Wanakwenda kuuliza, nimepewa hii na hii na hii, hii iko sawa. Na sio kwa pharmacy tu. Hii ni pharmacy pamoja na hospitali na baadhi ya watoa huduma kwenye sekta za afya. Mtu akishahudumiwa anakwenda kutafuta second opinion somewhere. Sasa kama umefanya visivyo na akapewa second opinion na mtu ambaye anaaminika zaidi, akamweleza ukweli baada ya kusikiliza information zote, huyo mteja unampoteza, kwa sababu atajua ulikuwa unataka hela yake tu. Yaani wewe ulikuwa unataka kutoa huduma, ulikuwa unataka pesa yake. Na baadhi ya wachache ambao wanafanikiwa kiukweli, hii principle wanajua namna ya kuifanya. Na miaka kadhaa iliyopita nilibahatika kufanya kazi na bosi mmoja ambaye alikuwa anatuelekeza kwamba bwana, mtu ametoka kazini na tulikuwa tunakaa barabara fulani ya Mbezi chini kama ambavyo mnafahamu, watu wanapita wengi kutoka ile barabara kutoka makazini posta wapi huko. Sasa anapita mtu ambaye unaona kabisa huyu ni kazi zimekuwa nyingi, we mpigishe story mbili tatu, calm down, mpe maji anywe, mwambie hii hali labda kichwa kinauma na nini, ni kwa sababu ya hivi na hivi, fika nyumbani, pumzika mapema, utakuwa sawa. Asipokuwa sawa siku mbili tatu, ndo unaweza ukafikiria swala lingine, labda kumshauri sasa aende hospitali, kama ni akachunguzwe kwanza apate prescription na nini, au kama kuna haja ya kumpa hizo over the counter. Kwa hiyo na baada ya kufanya vile, yule bosi kiukweli, ile duka wateja wengi aliweza kuwa retain. Yaani hata mteja atoke wapi, anatoka kote huko anakotoka, posta anapita Kinondoni, anapita Mikocheni, anapita wapi, mpaka anafika kwenye ile ofisi kwa ajili ya kupata huduma pale tu, kwa sababu anajua kuna wataalamu ambao wanajali afya yake. Yaani wao hawako pale kwa ajili tu ya kuuza tu dawa, hapana. Lazima uangalie na afya zaidi ya huyu mteja wako. Kwa hiyo swala la kumrundika tu mteja madawa, unamrundika dawa, unarundika dawa, hapana. Hiyo tusifanye. Usifanye hivyo. Kwa wewe ambaye ni msimamizi, usiwa pressurize au usikomae sana wafanyakazi wako kwamba wauze sana bila kuweka strategy. Sasa wauze sana, wauze nini? Na labda nikupe tu mbinu moja ambayo ipo pia kwenye lile andiko la Bwana Yusuf Manento, na binafsi nimeona kama inafanya kazi. Ili upate mauzo makubwa, usijikite sana kwenye kuweka dawa nyingi za aina chache. Hapana. Kama una mtaji ambao kidogo ni mdogo, sio mkubwa sana, basi jitahidi kuweka dawa za aina nyingi. Ni bora ukaweka dawa za aina nyingi lakini zitakuwa chache, lakini aina zile ni nyingi, kwamba mgonjwa akija na option yoyote ile anapata, kuliko kuweka dawa nyingi lakini za aina chache. Ukifanya hivyo utaweza, of course, utapata usumbufu ule wa kila mara kwenda kwenda kununua dawa, lakini swala la kuwa na stock out ama mteja kuja kukosa kile kitu anachokitaka halitakuwa linatokea sana. Kwa hivyo badala ya kupress tu kwamba mauzo mauzo mauzo, sawa, watu wanauza, utamuuzia mgonjwa kitu ambacho hakimsaidii, atakukimbia tu, atapotea. Utauza siku moja siku mbili, na sasa hivi pharmacy ziko nyingi na wataalamu wako wengi, atakukimbia, hutampata huyo. Kwa hiyo weka strategy, using'ang'anie tu kumwambia muuzaji, kama wewe sasa ni meneja au ni msimamizi, using'ang'anie kumwambia muuzaji kwamba aongeze mauzo wakati hujaweka mbinu za kuyaongeza, mbinu za halali za kuyaongeza hayo mauzo huku chini. Lazima uweke hizo mbinu. Ukishaziweka sasa ndio unaweza ukaanza kujadili sasa, kwa nini mambo yanakwenda hivi? Ukaangalia labda kama ni lugha, ni communication, ni nini. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nitakiwa uyafanye huku chini. Na kwa leo nitazungumza kuhusu hayo tu. Wakati mwingine nitakwenda kuzungumza skills, kwa sababu kuna some skills ambazo watu wanaziignore kwenye hizi biashara. Hutakiwi kuwa na technical skills peke yake. Kuna skills nyingi ambazo zinatakiwa. Nitakwenda kuziweka kwenye makundi matatu. Lazima kuna ujuzi fulani fulani ambazo mtu anatakiwa kuwa nao, tofauti na ule wa shuleni aliofundishwa na utaalamu na nini, lakini kuna skills zingine za muhimu sana, hasa pharmacy ikiwa ni kubwa, ikiwa ina a number of employees na labda ina ziko mbili au ni chain, na vitu vya namna hiyo. Nitakwenda kuelekeza kuhusu hizo skills pia, kwa sababu bado tuko kwenye eneo la usimamizi ama uongozi wa pharmacy. Kwa tumesema mambo hayo mawili makubwa: usifanye micromanagement na pia usifanye ile tabia ya kumrundika tu mgonjwa madawa. Wewe ambaye unauza pale usifanye hivyo, mshauri bosi wako, mshauri chifu wako kwamba mambo hayaendi hivyo. Mpe strategies kama anaruhusu, na inatakiwa aruhusu ili wewe uendelee kuwa innovative. Ukiruhusu hivyo wafanyakazi wako kukupa ideas, na wenyewe wanakuwa innovative na wanaweza kukusaidia kuipeleka hiyo biashara mbali zaidi. Lakini wewe ukiwa kila mara wewe msimamizi unakwenda kusema tu bwana mauzo madogo, mauzo madogo, sasa unafanyaje? What are you doing to change that situation? Lazima waongoze kwenye kufanya kitu na wao watoe maoni na hicho kitu kifanyike ili uweze kuona matokeo, na hii itasaidia hiyo pharmacy kuendelea kuwepo kwa miaka mingi. Kwa hivyo mtazamaji, ni vizuri sana kuzingatia hayo, na issue ya micromanagement ni muhimu sana kwa sababu pia Waswahili wana msemo wao, wanasema kwamba ukimchunguza sana bata hutamla. Vile vitu vidogo vidogo vile achana navyo. Au wafanyakazi ni watu, kwa hiyo kuna vitu tu vitakuwa vinatokea tokea. Kwa hiyo wewe angalia benefit na risk. Ukiona limekuwa kubwa ndo unaweza ukaintervene, lakini weka kamera kama tulivyofanya, usichunguze chunguze sana watu, wewe shughulika na mambo yale ya msingi. Ikifika mahali kwamba unahitaji kuchunguza, na actually sio kuchunguza, sometimes unahitaji kuwa na ile empathy. Mtu amepata matatizo fulani amekuelezea, utatakiwa kuonesha kwamba una care, utakaa uzungumze naye ikitokea hali ya hivyo, lakini sio wewe ni manager au ni msimamizi tu alafu unaanza kufanya fanya mambo fulani ambayo ni ya kichonganishi kwa wafanyakazi na nini. Hiyo inaweza ikasaidia kidogo, kwa sababu baadhi ya wafanyakazi wana tabia ambazo sio nzuri, ambazo zitakufanya wewe ulazimike kufanya hivyo, lakini with time, hebu jaribu kutoka huko, jaribu kwenda kwenye Utaratibu mwingine wa kumanage hiyo pharmacy. Usikae sana kwenye kuchunguza huku, kwa sababu ukipoteza muda mwingi huku kwenye majukumu yako ya msingi yale ya kuorganize, ya kupanga budget, ya kucontrol, ya kuinspire, ya kufanya nini, yale utayashindwa. Na ukishayashindwa hayo, hiyo pharmacy haitakaa hapo muda mrefu, utakwenda kufunga. Utakwenda kufunga. Mtazamaji wa PDK Generation, nafikiri umepata ya kutosha kwenye eneo hili. Kwa hivyo wewe ambaye huja subscribe, na kusihi sana subscribe kwenye channel hii ya PDK Generation ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Bonyeza subscribe hapo chini, lakini share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wana interest na sekta ya afya, ambao wana interest na biashara ya pharmacy, ili nao waweze kuyapata haya mawili matatu ambayo tunayazungumza kwenye channel hii ya PDK Generation, hasa kwa wakati huu ambapo tunashughulika na swala la mambo ya kuzingatia unavyotaka kuingia na kufanya biashara ya duka la dawa ama pharmacy. Tukutane katika makala ijayo tukizungumza kuhusu hizo very important skills ambazo msimamizi wa pharmacy anatakiwa kuwa nazo. Bye bye kwa sasa.